Hivyo ambavyo vitatumika katika ligi hiyo itakayohusisha kata zilizoko wilayani humo ni kupitia katika shirika la Action When ambalo linataka jamii hasa vijana kutumia mchezo wa soka kama njia ya kupunguza mienendo na tabia inayosababisha kujihusisha na tabia hatarishi katika maambukizi mapya na kutumika kupima maambukizi ya UKIMWI, ambapo mbunge huyo wa Muleba alieleza umuhimu wa kushiriki michezo.
Tunakwenda kutafuta, lakini mjiandae kwa michezo mikubwa. Akina Kibeo wao. Nyie Kibeo mnachezesha mipira kila siku hapa. Kuna uchaguzi Muleba wa kuchagua chama cha mpira cha wilaya, mbona hamshiriki? Unabaki ujanja wa kuleta timu ya nani? Timu ya Buganguzi ije ifunge Ilogero. Hatuwezi kukubali.
Wakizungumza wakati wa mafunzo yaliyoandaliwa na shirika liitwalo Action When katika tarafa ya Kamachumu wilayani Muleba, watu waishio na virusi vya UKIMWI akiwemo Bi Hadija Abdu wamelalamikia vitendo vya wagonjwa wa UKIMWI kuambiwa kulipia matibabu mara wanapofika katika vituo vya afya wakitaka kuhudumiwa, wakati sera ya afya inasisitiza kuwa huduma sahihi za afya kwa waathirika wa UKIMWI kwa magonjwa nyemelezi zinapaswa kutolewa bure na kwa wakati.
Kwa sababu janga la UKIMWI linatakiwa liwe na sauti ya pamoja. Mimi kwanza niongelee kwenye mashirika. Kwa kweli mashirika, sisi tuliambiwa na serikali kwamba mashirika yamesaidia sana, hata takwimu za kitaifa.
Wajane ambao si waathirika lakini ni wajane kwa ujumla, kwamba nao pia wamefiwa. Tatizo la ujane linaweza kuwapelekea mpaka kuingia kwenye matatizo ya kuambukizwa na UKIMWI.
Katibu wa UKIMWI wa halmashauri ya wilaya ya Muleba Bwana Arkadi Rushaka amesema kuwa uongozi wa wilaya hiyo unatambua kuwapo uhaba wa vifaa tiba ambalo si tatizo la wilaya hiyo pekee bali nchi nzima kutokana na ongezeko la watu wanaohitaji huduma za UKIMWI.
Tuliishiwa na hizi reagents za kupima virusi ziliisha kabisa, lakini tukaanza kuhangaika. Kumbe tukaja kugundua ni tatizo la kitaifa, yaani nchi nzima ilikuwa imeishiwa.
Kwa upande wake, mratibu wa shirika la Action When inayoendesha mafunzo ya kuhamasisha vijana kujitokeza katika upimaji wa virusi vya UKIMWI kwa hiari, Bi Nusura Abdalla amesema kuwa udhaifu katika kusimamia sheria na sera zilizoainishwa katika kudhibiti maambukizi ya UKIMWI ni sababu za ugonjwa huo kuendelea kuwa tishio sambamba na kukatisha masomo miongoni mwa wasichana wenye umri mdogo kutokana na ujauzito. Katika mradi huo ambao utekelezaji wake umeanza Septemba mwaka huu, shirika la Action When linalenga kufikia watu wapatao 10,000 wa makundi mbalimbali ikiwemo vijana ambao watapatiwa mafunzo dhidi ya mapambano katika kipindi cha mwaka mmoja kwa ufadhili wa shirika The Foundation for Civil Society. Nikiripoti kutoka Muleba, mimi ni Mathias Byabato.